Asafiri kilomita 250 chini ya treni kisa hana nauli. Mtu mmoja huko nchini India ameshangaza wafanyakazi wa reli katika kituo cha Jampur baada ya kugundulika kuwa alijificha chini ya tairi la treni na kusafiri kwa kilomita 250 ikiwa ni zaidi ya masaa 4 akiwa katika hali hiyo. Wafanyakazi wa idara ukaguzi wa mabehewa waligundua harakati zisizo za kawaida chini ya behewa namba AC4 katika treni ya Pune Dample Express, ambapo walimtaarifu dereva wa treni hiyo kusimama, na baada ya kuchunguza zaidi walimkuta mwanaume huyo alionekana akiwa amejificha katika tairi la treni, ambapo alikamatwa na kupelekwa katika jeshi la ulinzi wa reli RFP. Katika mahojiano ya awali, mwanaume huyo alieleza kuwa alishindwa kumudu kununua tiketi ya treni kutokana na hali yake ya kifedha, na hivyo alijikuta akitumia njia hiyo hatari ili kufika alipokuwa anakwenda. Pia alikiri kuwa safari hiyo ilikuwa ya hatari, lakini alijua kuwa sio ndiyo ilikuwa njia pekee ya kufika kwa wakati huo. Hata hivyo, majibu yake yalionyesha kuwa huenda alikuwa na changamoto za kiakili. Hivyo jeshi la RAPF linaendelea na uchunguzi ili kubaini utambulisho wa mwanaume huyo na kuelewa sababu zilizomfanya kuchukua hatua hiyo ya hatari. Ni taarifa kutoka nchini India. Hatimaye mtu mmoja huko nchini India ameshangaza wafanyakazi wa reli katika kituo cha Jampur baada ya kugundulika kuwa alijificha chini ya tairi la treni na kusafiri kwa kilomita 250 ikiwa ni zaidi ya masaa 4 akiwa katika hali hiyo. Mwili wa mtu wakutwa kwenye tairi la ndege. Mwili wa mtu aliyefariki umekutwa sehemu ya ndani kwenye tairi la kutua ndege ya shirika la United Airlines baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa Kahului huko Hawaii, ambapo taarifa zinaeleza kuwa ndege hiyo ilikuwa inatoka Sao Paulo nchini Brazil kuelekea Chicago kabla ya safari moja kwa moja hadi Hawaii. Kwa mujibu wa shirika la ndege la United Airlines, mwili huo uligundulika kwenye sehemu ya ndani ya tairi panapotokea tairi kwa kutua na ndege aina ya Boeing 787-10, ambapo shirika hiyo limeeleza kuwa eneo hilo linaweza kufikwa tu kutoka nje ya ndege tu, huku ikiwa ni bado haijafahamika jinsi gani mtu huyo alivyoingia au ni lini alifanya hivyo. Aidha, polisi wamesema kuwa uchunguzi wa tukio hili unaendelea huku taarifa kuhusu utambulisho wa mtu huyo zikiwa bado hazijatolewa. Tukio hili limezua maswali kuhusu usalama wa safari za anga na hatua za kiusalama zinaweza kuzuia matukio kama haya kutokea tena. Ni taarifa kutoka huko nchini Sao Paulo nchini Brazil. Mwili wa mtu aliyefariki umekutwa sehemu ya ndani kwenye tairi la kutua ndege ya shirika la United Airlines baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa Kahului huko Hawaii, ambapo taarifa zinaeleza kuwa ndege hiyo ilikuwa inatoka Sao Paulo nchini Brazil kuelekea Chicago kabla ya safari ya moja kwa moja hadi nchini Hawaii. Dereva bodaboda aliyemgonga mkuu wa mkoa apewa pikipiki mpya. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amemkabidhi pikipiki mpya kijana Kusani Alex, dereva bodaboda ambaye alimgonga mkuu wa mkoa huyo Oktoba 31 mwaka 2024 katika eneo la Chake Chake Mkuyuni jijini Mwanza. Mtanda alibainisha kuwa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, bodaboda huyo alikuwa na makosa, lakini kama kiongozi aliamua kumsaidia na kumlipia gharama za matibabu kiasi cha shilingi milioni 12 katika hospitali ya kanda ya Bugando, pamoja na kumnunulia pikipiki mpya ili arejee kwenye shughuli zake kama kawaida. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amemkabidhi pikipiki mpya kijana Kusani Alex, dereva bodaboda ambaye alimgonga mkuu wa mkoa huyo Oktoba 31 mwaka 2024 katika eneo la Chake Chake Mkuyuni jijini Mwanza. Mtanda amebainisha kuwa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, bodaboda huyo alikuwa na makosa, lakini kama kiongozi aliamua kumsaidia kumlipia gharama za matibabu katika hospitali ya kanda ya Bugando pamoja na kumnunulia pikipiki mpya ili arejee kwenye shughuli zake kama kawaida. Na hatimaye wafungwa 6,000 watoroka gerezani.
Huko Msumbiji, takribani wafungwa 6,000 wameripotiwa kutoroka katika gereza kuu la Maputo siku ya Krismasi Desemba 25 mwaka 2024, huku wafungwa 33 wakiuawa na wengine 15 wakijeruhiwa wakati wa makabiliano kati ya wafungwa na vikosi vya usalama. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, miongoni mwa wafungwa waliotoroka wapo magaidi 29, kitendo kinachoongeza wasiwasi juu ya usalama wa taifa, huku vurugu za kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu zikiendelea. Kutoroka kwa wafungwa kunatokea wakati wa maandamano yenye vurugu yaliyochochewa na Baraza la Katiba kuthibitisha ushindi wa chama tawala cha Frelimo katika uchaguzi wa Oktoba 9. Maandamano hayo yameripotiwa kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, magari na vituo vya polisi. Ni taarifa kutoka nchini Msumbiji. Hatimaye takriban wafungwa 6,000 wameripotiwa kutoroka katika gereza kuu la Maputo siku ya Krismasi Desemba 25 mwaka 2024, huku wafungwa 33 wakiuawa na wengine 15 wakijeruhiwa wakati wa makabiliano kati ya wafungwa na vikosi vya usalama. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, miongoni mwa wafungwa waliotoroka wapo magaidi 29, kitendo kinachoongeza wasiwasi juu ya usalama wa taifa hilo, huku vurugu za kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais zikiendelea. Hatimaye wananchi na wanasiasa wamtaka rais wa Kenya William Ruto kukomesha utekaji na mauaji. Wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu wakiwemo wanasiasa wametoa wito kwa rais wa Kenya William Ruto kukomea na kukomesha kabisa vitendo vya utekaji wa wananchi wakiwa ni wakosoaji wa serikali ya Kenya. Miongoni mwa waliotoa wito huo ni pamoja na mahakama, wanasiasa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, chama cha wanasheria LSK, naibu rais aliyeondolewa madarakani Rigathi Gachagua, vyama vya ODM, Wiper, DAP na baadhi ya maseneta. KNHCR imehusisha matukio ya utekaji na maandamano yaliyofanyika miezi michache iliyopita ya vijana wadogo wa Gen Z dhidi ya serikali ya rais wa Kenya William Ruto, ambapo wengi kati waliopatiwa kutekwa walikuwa wakipinga utawala wa William Ruto kupitia mtandao ya kijamii. Ikumbukwe wakati hali ikiwa hivyo nchini Kenya, Agosti 9 mwaka 2024, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilitoa taarifa kwa umma kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya utekaji wa watu kupotea nchini Tanzania, ambapo ripoti hiyo ilionyesha watu 83 walitekwa. Ni taarifa nchini Kenya. Hatimaye wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu wakiwemo wanasiasa wametoa wito kwa rais wa Kenya William Ruto kukemea na kukomesha vitendo vya utekaji wa wananchi, wengi wakiwa ni wakosoaji wa serikali ya Kenya. Miongoni mwa waliotoa wito huo ni pamoja na mahakama, wanasiasa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, chama cha wanasheria LSK, naibu rais aliondolewa madarakani Rigathi Gachagua, vyama vya ODM, Wiper, DAP na baadhi ya maseneta.